Tumekuwa na mazungumzo mazuri na wamefurahishwa sana na kuona kwamba nchi yetu imetulia vizuri na ina maendeleo mazuri kwenye uwekezaji pamoja na uchumi na biashara, lakini tumeweza kuonyesha maeneo ambayo tunaweza kushirikiana nao kwenye uwekezaji, na baada ya mazungumzo ya awali wameonyesha nia kubwa sana kujiwekeza kwenye maeneo ya pamba pamoja na viwanda vya nguo, ambapo kutakuwa kuna ziara ambayo itafanyika na viongozi wetu wa juu kwa ajili ya kwenda kuangalia kule namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao kwenye eneo hilo. Lakini vile vile wameonyesha pia uwezo mkubwa kwenye eneo la biashara na uwekezaji kwenye maeneo ya ufundi wa ndege au assembly of airplanes, ambapo baadaye kutakuwa kuna mahusiano mbalimbali ambayo yatafanyika kati ya nchi zetu hizi mbili kwa ajili ya kuweza kubadilishana pia uwezo na ujuzi na hata uwekezaji kwenye eneo hilo. Lakini pia wamevutiwa na potential ambayo ipo Tanzania hususan kwenye eneo la kilimo, la kuongeza thamani kwenye maeneo ya kilimo, hasa maeneo ya viwanda vya kutengeneza mafuta ya kula, ambapo wameonyesha kwamba watakuwa tayari kuweza kubadilishana uwezo na sisi pamoja na uwekezaji kwenye eneo hilo. Kwa hiyo yamekuwa ni mazungumzo mazuri sana ambayo tumefurahi na balozi wa Czech Republic ambaye yupo Kenya ndani ya muda mfupi sana toka aweze kuanza kutambulisha credentials zake ameweza kuleta ziara hiyo ambayo ni nzuri, ujumbe huu ambao ni mzuri, ambao tunaamini kwamba kutoka hapo tutaweza kuendelea vizuri sana kwenye eneo hili la uwekezaji na biashara. Kati ya wafanyabiashara na wawekezaji ambao wamekuja nao tumeweza kuchukua contacts zao na pia tumeweza kuwaelekeza. Swali kubwa la kwanza ambalo wameuliza wao ni namna gani wanavyoweza kujiandikisha kuweza kuwa wawekezaji Tanzania, na tumeweza kuwaelekeza. Na baada ya kuwafanyia taratibu mbalimbali za uwekezaji ambavyo tunafanya kwa kawaida, basi tunaamini kwamba tutaweza kupata wawekezaji ambao wataweza kusaidia nchi yetu.
Dr. Abdallah Possi, balozi wa Tanzania Ujerumani, na ubalozi wetu pale Berlin pia unahudumia Jamhuri ya Czech. Lugha au maneno diplomasia ya uchumi yamekuwa yakisikika sana kwa siku za karibuni, na miongoni mwa kazi zetu, kazi za ubalozi na Wizara ya Mambo ya Nje, ni kuhakikisha kwamba tunavutia biashara na uwekezaji. Na mojawapo ya namna ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba tunawakutanisha ama viongozi wa kiserikali wanaohusiana na masuala ya kisera ya biashara au wafanyabiashara. Na leo tumepata ujumbe kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Czech na Wizara ya Fedha na wafanyabiashara. Na tumekuwa tuna ratiba, tulianzia Wizara ya Viwanda na Biashara, sasa hapa tuko kituo cha uwekezaji na tutakuwa na ziara katika maeneo mengine. Niseme tu kwamba fursa za kupata wawekezaji kutoka Jamhuri ya Czech zinaongezeka. Yapo mambo ya kufanya kwa upande wetu, lakini cha muhimu haswa pia ni kuhakikisha ni kutoa rai pia kwa wafanyabiashara haswa wa Tanzania kuona ni namna gani wanachangamkia fursa ya kupata wabia wa kibiashara, kwa sababu si lazima kwamba kila kampuni kubwa ya kutoka nje basi mbia wake awe ni serikali peke yake. Katika dunia ya sasa sekta binafsi ina mchango mkubwa sana katika biashara, hivyo basi ni muhimu kwa wenzetu wa sekta binafsi kuchangamkia fursa hiyo. Na niseme tu miongoni mwa makampuni yaliyoshiriki katika ujio huu, ipo kampuni mojawapo inayohusika na utengenezaji wa ndege ndogo zinazoweza kuhusika katika masuala mbalimbali ya kiraia na kiuchumi pia. Na kampuni hii iko tayari kuhamishia namna ya uunganishaji ya uzalishaji wa bidhaa zake nchini Tanzania, sio kwa soko tu la Tanzania, lakini kwa soko la ulimwengu mzima. Maana yake nini? Iwapo hilo litafanikiwa, sio kwamba tuta nyenyua taswira ya Tanzania katika viwanda, lakini pia tutaweza kutengeneza ajira na kupata teknolojia.
Kwa hiyo niseme kwamba fursa za biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Czech Republic zimeendelea kukua, na sio tu katika viwanda, lakini pia yako katika maeneo mengine kama vile ni utalii na kadhalika, na hata diplomasia ya watu. Hivi ninavyozungumza tayari kuna ombi maalum kutoka jimbo la Moravia ya Kusini kuwa na uwezekano wa mashirikiano ya moja kwa moja na mkoa, lakini pia na jiji la Dodoma. Which means ubalozi wetu pale Berlin unaunganisha sio tu wafanyabiashara au wawekezaji, lakini pia na watu.
For the opportunity to talk to you. We had just excellent meeting with Mr. Director and his team and my business delegation, which accompanying me during the visit to Tanzania. We discussed several opportunities for the Czech companies, Czech investors to invest in different areas in your market. With me, there are companies which are very active in the civil aviation. They are discussing possibility to do the assembling line for the aircrafts. We discuss also possibilities to collaborate in the agriculture field, in the food processing technologies, but also we would like to help Tanzanian government to build and to enhance the standard of industrial zones or industrial parks, you call it. We are having two companies which are having very good experience to do such a project in Europe, and I hope they will be also successful here. This afternoon we will be donating medical equipment, medical beds to one of the hospital here with company Linet, which is the global leader in production of medical beds and medical equipment. Also, they are in process to find a representative and to do some joint venture in Tanzania. We also agreed that Mr. Director will accompany Minister of Trade and Industry on his upcoming visit to Czech Republic, when there will be good opportunity also to meet some another Czech companies which could be potentially interesting to come to Tanzania. It means we are trying really to create some bridge of contacts and overcome the very, very, very complicated situation with the coronavirus, and to bring the agenda between Czech Republic and Tanzania on the track which was before this pandemic situation happened.